Gusa watu wako, gusa watu wako. Aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na kiu, aliye na njaa na wewe, aliye na kiu na wewe, usimpite saa hii, usimpite saa hii. Unawatafuta walio na kiu, unawatafuta walio na shauku kwa ajili yako, usiwapite siku ya leo. This is the opportunity for you to touch them. Hallelujah. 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 Nataka kuongea jinsi ya kuwa mtumishi aliyejawa mamlaka ya kimungu, njia za kukufanya uwe mtumishi mwenye uwezo wa Bwana anayetembea na Mungu. Nataka tumalizie na ujumbe huo, njia za kukufanya uwe mtumishi unayetembea na nguvu za Mungu kiasi kwamba popote pale ukiingia, hata kama haujatangaza ya kwamba nipo, taarifa zako zinaanza kupelekwa, watu wanaanza kutambua kuna mtu yuko hapa, sio wa kawaida. Ni kwa njia zipi? Ni kwa njia zipi? Maana kitu cha kwanza ambacho nataka uelewe, utumishi, kanuni ya utumishi, Bwana amekusudia watumishi wake watembee na uweza wake. Staili ya utumishi ambao Mungu anautaka ni utumishi wa kutembea katika nguvu zake, katika uweza wake, katika mamlaka yake. Itajulikanaje? Itajulikanaje Mungu tunayemtumikia ana uwezo gani? Itajulikanaje kama hatuna huo uweza, kama hatujaubeba? Itajulikanaje? Wachawi watajuaje ya kwamba Mungu wetu ana nguvu? Shetani atajuaje ya kwamba Mungu ana nguvu? Mapepo yatajuaje ya kwamba Mungu ana nguvu? Tusipokuwa nayo, tusipokuwa na huo uweza, hata tukiimba namna gani, lakini bila nguvu za Mungu, there is nothing we will cause. Hakuna matokeo wala mabadiliko tutakayoleta. Kuna kwaya moja imeimba hapa, sijui ya wapi, walioimba wamepiga magoti. Na achilia upako huo uendelee juu ya hiyo kwaya. Hiyo kwaya Bwana wabariki. Hiyo kwaya Bwana wabariki. Hiyo kwaya Bwana wabariki. Endeleeni na huo moyo, maana mmemsababisha Roho Mtakatifu akadhihirika mahali hapa. Na ndiyo lengo la utumishi wowote, ni kumfunua Mungu. Lakini hauwezi kumfunua Mungu kwa wasiomjua kama hauna uwezo wake, hauna nguvu zake. Chikerebasakarabosha rebakete. Yesu alisema katika Matendo sura ya kwanza na mstari wa 8, mtapokea nguvu, mtapokea nguvu. Luka 24:49 akawaambia msitoke Yerusalemu. Kwa lugha nyingine, msianze kuimba kwanza, msianze kuhubiri kwanza, msianze kufanya chochote mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Maana mtakapovikwa uweza utokao juu, kwenye Matendo ndio amesema, hapo ndipo mtaweza kuwa mashahidi wangu. Shahidi ni mtu anayemwakilisha anayemsemea. Wewe ukamwakilisha Mungu kwa akili zako, kwa cheo chako, kwa elimu yako, kwa hela yako, huwezi ukamwakilisha. Lakini Bwana akikupa na uwezo wake, hata kama huna elimu, hata kama huna hela, japo ni muhimu kuwa na hela, Bwana atajidhihirisha kupitia wewe, maana ni formula na ni kanuni. Ukitaka kuwa shahidi, akuvishe na uwezo wake, na kwa huo uweza utumishi, hatutumiki kwa akili zetu, hatutumiki kwa nguvu zetu, hatutumiki.
Shemasi alikuwa amejaa neema na uweza. Neema na uweza. Punguza volume kidogo. Neema na uweza. Neema na uweza. Katika maandiko kadhaa. Haleluya. Ni hatari kutumika bila nguvu ya Mungu. Hatari, it is a risk. It is a risk. Ni hatari kutumika bila kuvishwa uwezo wa Bwana. Ni hatari. Unajiweka kwenye hatari. Ni hatari kwa sababu kwanza utajidhalilisha wewe mwenyewe. Utawaambia watu namtumikia Mungu wa miujiza, lakini they will not see any miracle. Unajidhalilisha. Utasema Mungu mwenye nguvu, lakini hawataziona nguvu zako. Utasema Mungu anayeweza, lakini hawataona huo uwezo kama haujavishwa uweza. Lakini pia utalidhalilisha hata jina la Yesu, maana kuna mahali utalitaja alafu hamna kitu kitatokea, na watu watasema huyu ni mwongo, ni tapeli, mtumishi tapeli. Paulo katika Matendo 19 mstari wa 14 hadi wa 17, wana wa Skewa wakajaribu kufanya mambo ya utumishi bila ya kuvishwa uwezo, wakataja jina la Yesu wakikemea mapepo. Kilichotokea, yale mapepo yaliwaambia, kumbe jamani, mapepo waga yanatujua, yanajuaga utambulisho wetu. Yakawaambia, Yesu tunamjua, kwa habari ya Yesu tunamfahamu sana, na Paulo mnayemsema pia na yeye tunamtambua. Sasa naomba mtuambie nyinyi ni akina nani? Wakachelewa kujibu. Kilichofuata ni makofi, mateke, kuchaniwa nguo, na wakakimbia wakiwa uchi. Ni hatari kumtumikia Mungu without his power. Ni hatari, is a risk. Na cha kusikitisha, watumishi wa Mungu leo wengi, waimbaji, wachungaji, wainjilisti, wanaridhika kumtumikia Mungu bila ya nguvu zake, bila ya kujiridhisha kwanza kwamba je, hivi yuko pamoja na mimi? Ndiyo maana matokeo tulio nayo katika jamii zetu ni kidogo sana. Matokeo ya utumishi wetu ni kidogo sana. Paulo alikataa kutumika bila nguvu za Mungu. Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Wakorinto wa kwanza sura ya pili, Paulo alikataa kutumika bila nguvu za Mungu. Akasema hivi, ndugu zangu, sura ya pili mstari wa kwanza hadi 5, ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri za Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi, na neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye ushawishi, yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho, kwa dalili za Roho na kwa nguvu, na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Maisha ya kumfuata Yesu, kanuni ili mtu amfuate Yesu, awe mwanafunzi wa Yesu in a successful way, ni lazima avishwe uweza wa Bwana. Watumishi wa Mungu, tumehubiri injili bila nguvu za Mungu, tukazaa watoto wakashawishika kwa maneno yetu, wakakubali kumpokea Yesu, lakini si katika msingi wa nguvu za Mungu.
Na wao wakaendelea hivyo hivyo. Na ndio maana leo kanisa la leo hatujui hata kutambua, kutofautisha nguvu za Mungu zikijidhihirisha ni zipi na nguvu za giza zinazotenda mambo yanayofanana na nguvu za Mungu zikijidhihirisha, tutazitofautishaje? Yaani tuko gizani, hatuwezi kujua. Wakati mwingine tumepingana na Mungu kwa sababu ya kutokuwa na huo ufahamu wa kutambua nguvu za Mungu ni hizi. Maana niliwaambia siku ile ya kwanza, kuna karama ya kupambanua roho, discernment of spirits, ni kitu ambacho kimepungua sana ndani ya kanisa. Ndio maana watu wanaamini amini tu kila kitu, kwa sababu hawana discernment, hawana roho ya kupambanua. Na kwa kupambanua huko, kwa sababu nguvu za Mungu hazitendi kazi kwa uwazi ndani yetu na katika makusanyiko yetu, we are so foreign, ni wageni sana kwenye utendaji wa nguvu za Mungu. Hatuwezi tukatofautisha na nguvu za giza za kichawi zikiwa kazini. Wakorintho wa kwanza 4:18 hadi 20, Paulo akawaambia hivi: basi wengine wamejiona, wamejivuna kana kwamba siji kwenu, lakini nitakuja kwenu upesi. Nitakuja kwenu ni upesi nikijaliwa, nami nitafahamu si neno lao tu waliojivuna, bali nguvu zao, bali nguvu zao. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu hauwi katika neno. Ufalme wa Mungu sio swala la maneno matupu. Ufalme wa Mungu ni ufalme ambao unatakiwa kudhihirishwa, unatakiwa kudhihirishwa katika nguvu. Hicho ndicho, huo ndio utambulisho wa ufalme wa Mungu. Utambulisho wa ufalme wa Mungu ni nguvu tunayotembea nayo, ni nguvu tunayoidhihirisha, ni nguvu tunayoionyesha. Watu wanaona live, wanaona live kiasi kwamba hawana namna ya kubisha, kama vile Yohana walivyomnyanyua yule kiwete, Petro na Yohana walivyomnyanyua yule kiwete kwenye mlango mzuri, Matendo sura ya 3, walivyomnyanyua wale wakuu wa makuhani wakati wanawashambulia, wakasema hivi, hiki kitu huyu mtu aliyotendewa, watu wote wanamjua, hatuna namna hata ya kuweza kukana kwamba hiki kitu hakijatokea. Mungu anataka katikati yetu tutembee na nguvu ambayo mahali popote tunapokuwa yafanyike mambo ambayo yatasababisha wale wanao doubt, wanaokuwa na wasiwasi na huyu Mungu tunayemsema, ifike mahali wamkatae tu kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, lakini kama ni kutenda, wawe wameona kwa macho yao ya kwamba Bwana ni hakika ametenda. Ikiwa kichaa aliyeko pale mtaani siku moja anapita jirani na kanisa lenu, ghafla nguvu ya Mungu inamwaresti akiwa maeneo yale, mpaka ukichaa unamtoka. Ni nani ambaye ataukana huo muujiza hapo mtaani? Na watu wote watasema kwenye hili kanisa hakika yuko Mungu, na ndivyo ambavyo hata kanisa litaweza kuongezeka. Wanasema miracles are the best evangelists. Miujiza ni wainjilisti wazuri sana na wakubwa, lakini hakuna muujiza, no miracle without the working power of the Holy Ghost. Bila ya nguvu za Mungu zinazotenda kazi huwezi kuona muujiza. Sasa Natembea na nguvu za Mungu. Nataka niongee mambo machache alafu tutaenda kuomba. Nataka tuombe mvua ishuke hapa. Jambo la kwanza, ukitaka maisha yako yasiwe ya kawaida, ukitaka Ukristo wako usiwe wa kawaida, ukitaka huduma yako isiwe ya kawaida, watu wakiwalinganisha, wote mnaweza mkawa wachungaji, wote mnaweza mkawa wainjilisti, wote mnaweza mkawa mitume, wote mnaweza mkawa waimbaji, lakini ifike mahali ukisimama wewe watu waseme kwa kweli wale wameimba, ila aliposimama huyu. Sasa kinachosababisha watu waseme hivyo, ili ufike mahali yaanze kufanyika mambo ya namna hiyo, jambo la kwanza ni lazima uwe na maisha ya maombi. Lazima uwe na maisha ya maombi, yaani maombi yawe ni maisha yako. Luka 18 mstari wa kwanza na wa pili akawaambia mfano, lakini ninachotaka kukiongea, maana sitafungua pale, lakini nasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa. Leo ni siku. Je, leo ni siku? Je, leo ni siku? Naomba mnijibu. Leo ni siku, na kesho ni siku, na kesho kutwa, na jana ilikuwa siku. Amesema hivi, Yesu mwenyewe anatoa maelekezo, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Oh, mimi niko bize na biashara, niko bize ofisini. Hata Yesu alijua uko ofisini, Yesu alijua una biashara, lakini agizo, ukitaka kutembea, ukitaka kuubeba uwezo wake, agizo liko pale pale. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. 105 mstari wa 4 inasema, mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana, msimtake Bwana tu peke yake, msimtake Bwana peke yake, zitakeni pia na nguvu zake. Wengi najua tunamtaka Yesu, lakini ni wachache wana ufunuo huu, wanauelewa huu wa kuzitaka pia nguvu zake. Mimi nimedhamiria. Anayesinzia hebu mguse, anayesinzia mguse. How can you, hiyo ni kukosa nidhamu. How can you sleep? Anayesinzia hebu aguswe. Unasinziaje mbele ya mahubiri yenye upako namna hii? Na kama kuna pepo ndio anakusinzilisha, kwa jina la Yesu tunamfukuzia mbali na kuachie kwa jina la Yesu. Kila mmoja uwe macho, kila mmoja kuwa macho, kaa macho. Haleluya, haleluya. Mtakeni Bwana na nguvu zake, mtakeni Bwana na nguvu zake. Umefika wakati, tangu nilipookoka Bwana aliweka kiu ndani yangu ya kutaka kuona uwezo wake ukitenda kazi kupitia maisha yangu. Kwa hiyo maombi yangu yamekuwa ni kuzitaka pia nguvu za Mungu, na ndipo nilipokuja kukutana na andiko kwamba kuna kumtaka Bwana, lakini pia kuna kuzitaka na nguvu zake. Alafu anamalizia kusema utafuteni uso wake siku zote. Oh, mimi niko ofisini. Unaweza kuomba hata hapo ofisini. Ofisini kuna wakati wa mapumziko. Ofisini sio kazini wakati wote sio wa kazi. Kuna wakati wa mapumziko ya chai, kuna wakati wa mapumziko ya lunch. Unautumiaje wewe? Oh, hapo kazini hakuna mahali pa kuombea. Nenda chooni kajifungie, piga maombi hapo hapo chooni, hapo hapo chooni. Watu watakuwa wakija wanasema, huyu Huku anaharisha nini? Waache wafikirie watakavyofikiria, lakini wewe kaa hapo chooni, unganisha network rikapararobosaka hapo hapo chooni, piga maombi, piga maombi. Muda wa break ukiisha, rudi ofisini kwako, uone mambo ambavyo yatakuwa sio ya kawaida hata katika kazi yako. Mtafuteni Bwana uso wake siku zote, utafuteni. Kwenye biashara yako hapo sokoni, unautumiaje huo muda? Wakati wateja hawapo, wala unautumiaje huo muda? Ndio mambo ya ulimbukeni na mitandao ya kijamii. Wateja wasipokuwepo, unaperuzi tu kwenye Facebook, kwenye manini. Wewe ni ulimbukeni. Wakati wateja hawapo, unainama, unajifunika kiasi ambacho ili watu wasije wakagundua kwamba huyu anafanya nini. Unajifunika ila kwa namna ambayo utaweza kuona mteja anapokuja. Lakini una hapo hapo kwenye biashara, kwenye meza yako unapiga chini kwa chini, ribakatarado shaka rebakatarabaseke rimamamasekete. Mteja akija unatulia, unamhudumia. Unaweza ukafika wakati mteja anaweza kaja ana mapepo, wakati unamhudumia hivi, yale mapepo yanalipuka, alafu unamfungua, ananyanyuka. Kabla hajaondoka atakuuliza kanisani kwenu ni wapi? Unamwambia ni mtaa fulani, karibu Jumapili. Umepata mteja, umepata mshirika kwa njia rahisi, bila ya kuandaa semina na kuita mgeni kutoka Arusha. Maombi ndio ufunguo unaofungulia nguvu za Mungu kwenye maisha ya mtu. Luka sura ya kwanza, sura ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema hali Yesu akijaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40. Iko hivi, Roho Mtakatifu akikujaza, ukijaza Roho Mtakatifu, kitu cha kwanza ambacho Roho wake anakifanya, anaachilia kiu ya maombi ndani yako. Hawakubaliani na mimi, hawakubaliani na hiki ninachokisema, hawakubaliani, hawaamini. Watu wa Igamba hawaamini. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako, mojawapo, in fact, dalili za Mkristo aliye hai ziko tatu. Ya kwanza, dalili ya kwanza ni kiu na shauku ya kutaka kuomba Mungu ili ukutane naye. Kama hauna hiyo, umeanza kufa au umeshakufa. Ya pili ni kiu na njaa ya kusoma neno. Maana kuomba bila kusoma neno ni kuomba katika ujinga. Unaweza ukaomba ukajikuta umepotea. Watu wanaoomba sana hawasomi neno, wanaishia kwingine, wanaishia kukutana na nguvu za giza, kwa sababu hawana ufahamu wa neno la Mungu. Wanakutana na mapepo, anafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe ni pepo. Lakini kama una nuru ya neno, kwa kiu ya pili ni ya neno la Mungu, kulijua na kulisoma. Na kiu ya tatu, dalili ya tatu, kuwaleta wengine kwa Yesu. Yaani ni kusikia maumivu, kwa nini huyu jirani hajaokoka? Inakuuma, uko tayari hata kufunga na kuomba mpaka huyo awe ameokoka. Hizo ni dalili za Mkristo aliye hai, na maombi yakiwa ni mojawapo. Sasa tumesoma hali amejaa Roho. Yesu alipojaa Roho akaongozwa na Roho mpaka nyikani muda wa siku 40. Alikuwa anaomba, lakini pia alijaribiwa na shetani huko. Mstari wa 14, mstari wa kwanza unasema akiwa amejaa Roho akaongozwa kwenda nyikani. Mstari wa 14 unasema Yesu akarudi. Hapo haisemi akiwa amejaa Roho, akarudi kwa nguvu. Haleluya!
Sema leo Yesu ataingia hapa mjini, lakini kwa sababu ya kile alichokibeba alipokuwa kule nyikani, ile nguvu aliyokuwa ameibeba, Biblia inasema habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, bila matangazo wala matarumbeta wala kampeni wala gari inayopita mtaani na spika. Kitendo cha ile nguvu aliyokuwa ameibeba kikasababisha hayo. Ngoja niwape shuhuda chache. Kule Marekani kulikuwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Charles Finney. Huyu alikuwa ni mwombaji. Ili uelewe, maombi ndiyo ufunguo wa nguvu za Mungu. Wakati ule ndio mapinduzi ya viwanda yanatokea. Alikuwa anaenda kuombea mlimani. Kwenye ule mlima, kabla hujafika, lazima upite kwenye mtaa. Mtaa ule ndipo kulikuwa na viwanda vya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Ikafika wakati wanasema ulikuwa ukikaribia pale anapoomba utafikiri kuna simba wanagombana. Yaani ule mungurumo unaosikia, ule mtikisiko unaosikia. Sasa ikafika wakati anapita kwenda mlimani, akifika ile eneo lenye mitambo ya viwanda, kama mitambo ilikuwa inazunguka namna hii, inabadilisha mwendo, inaanza kuzunguka hivi. Hamjaelewa? Sijui kama sio story za kutu, ni mambo yaliyotokea. Yaani alikuwa akianza kufika lile eneo, kama mashine ilikuwa inazunguka hivi na mikanda yake, mikanda inageuka inaanza kuzunguka hivi mpaka akipita. Kwa hiyo ikabidi waweke mlinzi. Akimwona tu Charles Finney anakuja, anawapa taarifa, zimeni mitambo, zimeni mitambo, zimeni mitambo, maana yule mtumishi anapita tena. Wanazima, mtumishi anapita, anaenda kuyaungurumisha, alafu anarudi. Wakimwona anarudi tena, wanazima. Hicho ni kiwango ambacho Mungu ana uwezo wa kujikomiti kwenye maisha yako, akaachilia nguvu ya namna hiyo, ili hata hapo mtaani unapokuwa unapita, watu bila ya kutangaziwa fulani anapita, wanaanza kupata habari, kuna mtu asiye wa kawaida anapita. Alikuwa akiandaa matangazo ya mikutano haya ya kubandika kwenye nguzo za umeme kama tunavyofanyaga. Mtu alikuwa akienda kulisoma lile tangazo, anaanza kulia pale pale, analizwa na tangazo, anaanza kutubu, anaanza kutubu. Kipindi fulani alikuwa akiingia eneo, alafu alikuwa akihubiri mkutano. Siku ya kwanza akiuliza watu wanaotaka kumwamini Yesu wakinyoosha, anawauliza, hivi kweli mnamaanisha kweli mnataka kumpokea Yesu? Hapana, siwaombei leo. Na kesho anafanya hivyo. Siku ya mwisho anamaliza mkutano, ndipo anawaongoza sala ya toba. Na walioongozwa sala ya toba na huyo jamaa, kama kuna watu walirudi nyuma, ni asilimia kidogo sana. Wote, hakuna mtu aliyerudi nyuma. Ulifika wakati akija kwa mfano hapa Ulowo, kuna kitu ilitokea alipokuja kwenye mji fulani, ghafla wakati walimu wanafundisha darasani, watoto katika darasa mojawapo wakaanza kulia, nataka kumpokea Yesu, nataka kumpokea Yesu. Darasa zima linalia. Mwalimu akatoka kwenda kutoa taarifa kwa mwalimu mwenzake, jamani, mimi amenikuta haya. Na mwalimu mwenzake naye akamwambia, hata mimi ni haya haya yamenikuta. Watoto wanalia, wanataka kumpokea Yesu, wanataka kumpokea Yesu. Kumbe likawa ni tukio la shule yote. Walipoona hivyo wakajua Charles Finney atakuwepo hapa, wakamtafuta, akaja akawaombea sala ya toba shule nzima.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wako watu ambao wamewahi kuzipata kuzishika, wamewahi kuachiliwa hizi nguvu za Mungu kwenye maisha yao, lakini siri ilikuwa ni maombi. Maombi ndio ufunguo unaoachilia neema ya Mungu na nguvu za Mungu kwenye maisha yako isivyo kawaida. Fuatilia historia za watu wote wakuu waliofanya mambo ambayo tunasoma, waliofanya mambo ya kutisha katika utumishi. Nina mifano mingi, maana mimi nafuatilia kwa sababu nataka niwe mmojawapo. Historia, siku nimeondoka hapa duniani, pamoja na saizi yangu ninavyoonekana, lakini nataka niache historia ya kukumbukwa ya kwamba alikuwepo mtumishi wa Mungu mdogo mdogo hivi, lakini alikuwa hatari. Akiingia mahali lazima kieleweke. Hayo ni maombi yangu. Maombi, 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 maombi. Mtumishi mmoja mwingine wa Nigeria alizaliwa mwaka 1904, miaka ile ambapo kunena kwa lugha ndiko kulirejea. Alizaliwa katika hewa hiyo, anaitwa Ayo Babalola. Ulifika wakati kwanza, kuna kipindi alifunga miaka 17 na miezi miwili, yuko kwenye maombi haya ya nusu siku, miaka 17 na miezi miwili. Haya mambo yapo, kafuatilie. Sijui unasomaga nini wewe, au ndio unafuatilia tu leo Nape kasemaje, leo sijui Makonda amesemaje, ndio hizo unazo, mkuu wa mkoa wetu leo wa Songwe amesemaje, sijui ndio hizo habari unafuatilia. Wewe ni uzao mteule, taifa takatifu, ukuhani wa kifalme. Unatakiwa kufuatilia habari zaidi zinazokuhusu wewe. Alafu ulifika wakati ukiachilia hiyo miaka 17 na miezi miwili, niliwapa ushuhuda sijui kwa jana kwamba walimkaribisha kuombea uzinduzi wa TV. Alisema amina baada ya siku 3. Yaani kama vile mlivyonikaribisha kuombea sadaka hapa, ninasema amina baada ya siku 3. Sasa sijui mtakuwa bado mnanisubiri. Wanasema, historia inasema ulifika wakati alikuwa anafunga siku 40 mara 4 kwa mwaka. Siku 40 mara 4 kwa mwaka. Kuna kipindi alienda kuomba mlimani kwenye pori, alafu akaja chatu kutaka kumvamia. Alipomuona Roho Mtakatifu akamwambia, mind your business, endelea na kilichokuleta hapa. Akapiga magoti. Yule chatu akajaribu kujizungushia ili amkaze. Matokeo yake hakumkaza, aliishi. Yeye alipokuja akaendelea kuomba, aliposema amina, akakuta yule chatu ameshakauka, alafu akajivua tu hivi. Nawaambia hizi story, nataka watu washikwe na hasira baada ya kongamano hili. Nataka watu wawili watatu washikwe na hasira baada ya kongamano hili. Tunataka kumuona Mungu, tunataka kuona nguvu za Mungu. Hatutaki maneno. Ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Nimewatahadharisha, kuomba peke yake bila neno utaishia kupotea. Kwa hiyo cha pili.